Kwa gharama ya maendeleo ya wananchi. Mheshimiwa Spika, jambo la pili ambalo nilitaka kulizungumza hapa, na hapa nikemee vikali wale walioko kwenye mitandao. Ndugu zangu, dini zetu zinasema na ndiyo kanuni ya maisha. Tunakuja duniani lakini tutaondoka duniani. Na dini zetu zinasema kila nafsi iliyokuja duniani itapatwa na mauti. Lakini kila mauti yana sababu zake. Ndugu zangu, nimekuwa nikiona kwenye mitandao, na nadhani wanaofanya hivyo wanajua kwamba hatutaweza kuwapata, wanatumia mifumo hiyo huko mengine ambayo bado hatujawa na uwezo ya kuwatafuta. Lakini niwaambie tutawatafuta. Nimekuwa nikiona kwenye mitandao taarifa za uchonganishi. Taarifa tuliyopewa na madaktari wetu ya kifo cha mpendwa wetu ni kutokana na tatizo la udhaifu wa moyo ambao ameishi nalo kwa takriban miaka 10. Kuna watu wanajitokeza katika mitandao huko, fulani na fulani na fulani wamempa sumu, fulani na fulani na fulani walikuwa wametega kitu hiki. Sasa mimi niwaambie, kama wana taarifa za maana waje tuwasikilize. Vyombo vya upelelezi na uchunguzi vipo, waje tuwasikilize. Short of that, wasimame kuleta uchonganishi ndani ya nchi. Taarifa wanazozitoa ni za kugonganisha koo na koo, makabila na makabila. Ni hivyo, waache kuleta uchonganishi ndani ya nchi. Lakini kama wanajizatiti wanafanya hivyo kwa sababu hatutawapata, basi warudi tu kwa Mungu wao, wakajiulize kama hili wanalolifanya lina uhalali au lina maana gani. Warudi tu kwa Mungu, kwa sababu nao ni viumbe pia. Warudi kwa Mungu wakajiulize, je, wanayoyafanya ndiyo? Wangeambiwa wao hivyo wangekubali? Kwa hiyo mimi nilikuwa, Mheshimiwa Spika, nitumie jukwaa lako hili kukemea hayo mawili.